Moyo wako maana yake nitakupa siri.
Keep your heart diligent of all things. I'll give you a secret.
Unalinda vipi?
How do you protect it?
Kuna mahali hutaki kuruhusu moyo uende.
There's a place that you're not allowed your heart to go.
Ukienda umemalizwa.
When it goes, you are finished.
Kuna mahali hutaki kuruhusu moyo wako uingize kitu, kikiingia kimekumaliza.
There's a place you're not supposed to allow your heart to enter anything. When it enters, it has finished you.
Hakuna anayeweza kukumaliza kama hujampa moyo.
There's no one who can finish you if you've not given them your heart.
Unapoona ukilala usingizi hauji kwa sababu umekosa pesa fulani au una madeni, usingizi hauji, jua moyo wako bado haujapona na moyo wako umelala hapa, moyo wako uko kule,
When you see, when you sleep, there is no sleep coming because you've lacked certain money or you have certain debt, you have no sleep. Know that your heart has not been healed and your heart is sleeping here. Your heart is there.
uko kwa mtu, haujalala nyumbani kwako, una deni benki, moyo wako umelala nyumbani kwako wewe, moyo umelala benki.
It is with somebody. You not slept in your house. You have a debt in your heart sleeping in your home, but your heart is sleeping in the bank.
Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo moyo utakapokuwepo.
That's why the Bible says, because where the heart, that is where the heart will be.
Mwezi huu tutahamisha moyo katika jina la Yesu.
This month will move the heart.
Mwezi huu moyo wako utahama katika jina la Yesu.
Your heart will move in the name of Jesus.
Ndio maana Mungu anasisitiza, mtu akikukosea msamehe, sababu usipomsamehe maana yake umempa kiti kwenye moyo wako, umempa lift ya bure.
That is why God says, when someone makes a mistake, forgive them. Because if you don't forgive them, it means you've given them a seat in your heart. You've given a free lift.
Yaani usipomsamehe mtu unazidi kumsaidia.
If you don't forgive somebody, you continue to help them.
Ukimsamehe umemdondosha.
When you forgive them, you've dropped them.
Mwambie jirani yako, usiwape watu lift ya bure moyoni mwako.
Tell your neighbor, don't give people a lift in your heart.
Mpe Mungu moyo wako.
Give God your heart.